Yeah, it's a No Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Yeah, vipi wasee manze, tumemaliza job leo, imekuwa baridi sana ni aje? Lakini finally tushamaliza siku. So naingia hivi ni in the south towards Buffalo. Naingia mtaani mdogo mdogo saa hii bana. Acha nikae kando. Kume freeze leo ni aje? Sijui kama ni yangu ina do job. I'm trying my best. Niwashe kioo. Tumekuwa freezing temperature leo the whole day. Kwa poa, wah, mazee. Sometimes kuna job fulani hizo happen poa kama tuko below zero temperatures. Juu hii ni mchanga ile tuna bring kutoka kwa city, ile kama city dump site. Alafu juu kuna baridi na freezing, kama iko contaminated, ime freeze imeshikana hivi. So it's easier kutransport hiyo mzigo when it's freezing outside. Chapa chapa nayo job leo bana. Si job ya kawaida hii. Ni job ya frozen weather. Ama tunaingia kwa lake, wanachimba chimba lake, wanatoa ile topsoil. Kuna job za winter, kuna job za summer. So it depends on what you want to do. At least truck haijanisumbua sana, hiyo ni poa. Bro alisema truck yake ilikuwa ina ma issue fulani, nikamwambia usijali, hizo ndio ma issue za nini za cold weather. Hizi kwa big deal sana. Maple Lake. Ni issue za cold weather to cold weather issues. So sometimes unalenga hiyo story. Bora truck inakimbia uko sawa, usiworry sana. Nimwambia tu hivyo, usijali sana msee. So naishi hivi south kwenda Buffalo, alafu niingie Delano, alafu ndio niishie napitia ma back road leo kwenda kwa parking. Chapa 5 loads leo, singetoboa ya 6, tulichelewa kidogo. Ilikuwa every time tukidump tunangojea tucleaniwe box. Ndawasho kesho maybe kanda per time. But ndio hiyo bana. Light imenishika hapa kidogo, nioshe dirisha tena. Kama nimesimama ni poa. Kitakuwa itakuwa hard kidogo. Sawa. So tuko sub zero temperatures leo the whole day, hata kesho kiasi. Alafu ita warm up kidogo. Ubaya hata kuna snow tena. Anyway, ni kawaida tu, hiyo ni kawaida. Siwezi kushangaa. Mambo ya winter ndio hivyo bana. So nimemaliza job leo, naenda mtaani mdogo mdogo. Bonga bonga story mob sana leo. Na nimevaa long sleeved. Hii ni barabara naenda south na west, kind of. Unaona mahali jua iko. Imecover na clouds. Na pia ile town inaitwa Buffalo. Kama nakumbuka Buffalo Soldier. Ndio hiyo basi. Ni easy kwangu kupitia hii barabara. Zaka by 10 kwa parking lot itakuwa giza already. Asidhani kama sijui giza hiyo ingia kama mapema. Sasa ni 3:43. Kienda mbele kidogo hivi giza inaingia bana. So ndio hiyo story ya leo. Umse ni school bus nini? Inakaa kama basi. Oh, transit, something transit. Unajua hizi basi za school bus unazibuy zikuwe personal vehicle. Kuna wasee buy school bus unatoa viti alafu inakuwa kama mobile home. Unaifix pole pole. Sikuwahi jua hiyo kitu by the way. Mtu akubuy basi, basi kabisa basi. Hizi basi kubwa hizi za transit ina engine nyuma. Alafu ni ikue hao yangu, alafu ni travel the whole of America. I think ndadu hivyo juu kubuy mobile home ile iko fully furnished ni kama $2 million bana. $2 million. Ile unabuy ile everything done. But ukibuy basi moja used maybe, I don't know, 60,000, alafu uiconvert pole pole, uweke bedroom, uweke bathroom, uweke matangi chini. Itaka maybe 120,000, unaibuild pole pole. Ama unapatia sawa kubuildie, who cares? Na besi yangu mmoja huitwa Mike, yeye hujua kufanya hizo vitu.
Alichukua school bus ikakuwa mobile kitchen ama mobile food truck. Ile unapika ndani alafu unauza vitu. Sijui alipeleka wapi though. Yujua hizo vitu za nini woodwork na metal work, anajua kuna hizo vitu. Sijui amejifundisha mwenyewe, ni self taught. Hawa sasa yeye na mabro wake wako very resourceful. Ni family of four boys, lakini unajua kila kitu. Wanapika, kila kitu. Namtafuta siku moja. Sijui waga wapi, sijui North Carolina, alikuwa Minnesota kitambo. Mike. Lakini ndio hiyo bana. Sasa ni kuingia mtaani ma back roads mdogo mdogo. Karao. Hope siendi mbio sana. Sijaseti hapa bana. Oh. So na face west sahi. Na vile jua imenichoma kwa macho. West side. Kumekuwa na baridi leo kiasi bana. Tuongee kidogo basi wazee. Tutafikiria niongee juu ya nini bana? Nishaongea more about hizi vitu. Sasa tuongee maybe mambo ya kuja States. By the way, Buffalo, tumeingia Buffalo hapa. Hii ni county headquarters ya Buffalo. County headquarters kuna jela. By the way, jela control na county. Imeandikwa Wright County Government Campus. Ndio hii. Iko hapa hii side hapa. Nilikuwa hapa kama ni 2 years ago, best yangu akimarika. Walimweka hapa ndio kama kwa DC County headquarters. Mpaka aliweka rounda hapa. Hii rounda haikuwa hapa before. Ni mpya hii. Si ya kufilter filter. Kulikuwa na malights hapa kitambo, akatoa malights. Lights ni very unsafe by the way. Tuende, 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 huyu ako mbali. Roundabout. Nimeiwahi. Kuna malight hapa kitambo. Hizo light malika zinakatia ni aje. Rounda ni poa badala ya light. Unnecessary. Una yield, ukiyield unaenda. Oh, ni school bus hizi. Naitwaje nimeona saa hii. Handicap school bus. Zina ramp inachukua wheelchair alafu inakuinua juu unaingia ndani. Business poa sana hiyo by the way. Kuna business nyingine kama mchezo tu za kusaidia wasee za make dough mbaya. Vile sijuagi hama logistics zake ni gani. Lakini wasee inafaa mlearn ku try vitu, usiogope ku try kitu. Una try, una fail. Ukifail, uko poa. Kama una fail uko poa. Unaona? Siku moja niliongea kama ni about a year ago nikiendesha Audi. Niko ile car talk. Nisema if you ain't failing, you ain't trying. Kumbuka hiyo story, if you ain't failing, you ain't trying. Muhimu sana hiyo story by the way. Lazima ufail mara kadhaa. Kufail ndio kusucceed. Unaona? Nobody learns anything without scars. Uko na scars ndio mtu you learn. Muumia hapa, muumia hapa. So if you don't have any scars in your body, na ile itakuwa figuratively ama literally, then you haven't failed. You're not trying. Unaona hivyo? Lazima ufail mara kadhaa ndio kuwa successful. Success hiyo got defined by people who try. Hakuna mtu ukiamka leo uko successful leo, hautai appreciate your value, utailose haraka sana by the way. So success inakuwa cultivated through failure. Unaelewa? Learning moment you happen sa leo una try, una fail. So ukifail, fail 10 times, uta win one time. Hiyo value. Kuna example mob sana za tumia. Kama Kobe Bryant, Michael Jordan, kuna wase wote za tumia nini yao, example yao. Muona sasa? Napigiwa simu tena, sitaki kushika hii simu itaharibu vida saa hii. Acha mwambie ina beat. Itaharibu vida. Malizia hapo. Lazima ufail mara kadhaa. Unaona kama nasikia nani Kobe Bryant alitaka kuwa kama Michael Jordan. Na alijua hawezi kuwa kama Michael Jordan. So what did he do? I'll try his best akuwe more nini, akuwe more efficient than Michael Jordan. Unaelewa sasa?
Angalia vitu mbili hivyo hivyo. Alianza hivyo efficiency. Mbona ni call? Nimesema I'll call you back later. Nipigia simu zote mbili. Huyu ni mama ananipigia. No. Kia nani? Ajui umuhimu ya hii story bana. Tena mtoe hapa hivi napiga simu kila saa ananikatia nini. So Kobe Bryant aliona, maze mimi sina talent kama Michael Jordan. So akafanyanga hivi. Unajua Kobe Bryant kwa basketball player, wewe ni millionaire by the way. Wewe ni multi-millionaire. Juzi kama contract 64 million a year, 3 do mob sana by the way. Unalipa do mob sana. Maji msanii nilipa mimi at $64 million a year. Yani goal yangu ni kuwa na cash. Goal yangu yuko kuwa na cash, itwaje? Kuwa na cash hii inanisumbua. Acha nilipe reply message haraka haraka. Anisumbuaje hivyo? Yes. Yes. Sawa, nimemaliza. Goal yangu mo sema mtu akuwa na $1 million cash kwa account hivi. $1 million. But hiyo ni mimi ile tu my own whatever, sijui ni kama ego ama ni nini. $1 million cash. Wacha ile asset million, ile $1 million cash kwa account. Hiyo ndio goal yangu. Alafu ni pause niangalie. Alafu tuendelee tafuta 2 million. Tukimbilie tafuta 2 million, 3 million. Sema mtu kama Kobe Bryant analipwa 64 million sijui ni per year, kitu kama hiyo. Hii ni domo sana. Ni kama sijui ni how much. 64 ni kama 1 million per day. Si per day. Per 64, 60, 60 day, 60, hata sijui, weeks. Maybe 1 point something per week, kitu kama hiyo. So hiyo inakuwa ni kama ni 7 days hata sijui. Crazy figures by the way. So mtu kaa yeye do si shida. Nasema tu I want to be like Mike. Anasema hivyo, I want to be like Michael Jordan. So alijua yeye ni player average Kobe Bryant. So what did he do? Alikuwa okay, ama NBA na vile roll au kana ni wadosi by the way. So most of the games hizo kama za kwa maybe Wednesday night, Friday night, Saturday night, Sunday night. Hizo ndio game day. So pata during the week wako story zao, wako ma shopping, job yao ni ile ni lifestyle very, nasema very lucrative kitu kaa hiyo kwa you only work weekends. Ni kama pastor you preach Saturday na Sunday, weekend tu. Weekday yuko tu ana visit wasee, ana prepare for someone, vitu kaa hizo. But you're still getting paid. So it's a very easy job. Unaona kitu kaa hiyo? Ile tu overall it's a very easy job. So yeye kwa anaamka asubuhi on Monday, anaenda kwa gym. Ile kuna jua na gym official ile ya game, ile ya team gym na ile kama sasa tuseme hapa kwetu hapa Minnesota, Timberwolves ndio basketball team ya hapa. Kuna ile au cheza kwa game zao, ile game ya NBA ni Target Center iko downtown. Sawa. Lakini kwa training yao wako na facility yao ya training. Kama Vikings. Vikings kuna ile au cheza kwa US Bank Stadium. Hiyo ndio game yao ile official. Hiyo US Bank Stadium si yao, ni kama wanaitumia tu for games, I think so. Ni mashareholder huko. But ina wana city na wewe pia contribution. Juu sijui $1 billion kui build. So kuna Twins, Target Field, itoka Target Field, Target Center. Target yenyewe hiyo supermarket iko hapa Minnesota, hapa ndio headquarters. Dayton family ndio own Target, wanaishi hapa Minnesota, mabilionea. So basically hawa si wa Target, kuna mamilionea wengi hapa Minnesota by the way. Kuna ile Carlson, kuna Dayton, watu kadhaa mamilionea. So Kobe anaamka asubuhi, labda kuna magari ngapi, sijui kuna Ferrari ngapi, anaingia kwa Ferrari yake moja, ana bag yake ya gym, anaenda asubuhi kwa gym, anaingia pale, workout, workout, work, achukua ball, tizi tizi tizi, break, tizi tizi tizi, lunch, tizi tizi tizi, jioni anaishia home, sijui massage, atulia. Hata ile day off, ile day off, ile wasoko mahepi zao Monday, Kobe yuko kwa gym, Tuesday yuko kwa gym, Wednesday yuko kwa gym, Friday yuko kwa gym, Thursday, the whole, yani kama clockwork.
Whether kuna game ama kuna game, ako gym. Ma weight, matizi, ana shoot shoot kila mahali. So unapata ni ile, unajua basketball court ni basketball court. Haijai badilika. Same same, ni square, whatever, triangle, whatever. Sawa, basketball court. So ukilearn kushoot. Mimi nakumbuka nikichezanga basketball nikiwa high school, I had one problem. Nilikuwa naishi Eastleigh, section 2. The closest basketball court ilikuwa sijui section 1 karibu na St. Teresa's primary school. Kulikuwa na sijui mahali ilikuwa sijui ni very small, asikuwa na ball yangu. So nimekam States, niko na basketball by the way kwa hao, niko na basketball kwa gari yangu, niko na basketball everywhere. The only thing siwezi do, siwezi cheza basketball kwa hao. So dream yangu ya kubuy ile $1.2 million house iko na half court nyuma ya garage, but nazeeka hiyo si fulfill your dream. So imagine uko na talent alafu kuna access to these things. How fast can you grow? Imagine hivyo. How fast do you grow when you have the money and you have the resources? Umeona sasa? Inasaidia sana. Kobe used to wasoko day off the whole team. Yeye ndio pro wa LA Lakers. Monday iko gym, Tuesday iko gym, Wednesday iko gym, Thursday iko gym, Friday iko gym, Saturday iko job. So akienda kucheza game, ile game ya weekendi is like he's been playing every day. Umeona sasa? Nashindwa Mamba mentality. Walipatia jina hiyo kitu by the way. Walipatia jina Mamba mentality. Ile yani whether you're playing or you're not playing, bado uko on top of your game. Umeona sasa? Hiyo ndio kitu mtu ya kuimplement. The only thing that slow down sahi kwa maisha yangu, number one ni hivi. Na watoi mimi, I have kids, that's it. Na watoi. So number two, na business ya kurun. That's it. Hizo ndio nini zangu disadvantage. Ukuja hapa kama uko single na umesikiza Maisha States for 2 years at least so far. Nimekuwa hapa almost 2 years sasa hivi kidu hizi mavideo. So close to 2 years. Alafu umesikia ile Mamba mentality. Inafaa u live life yako is like you've already achieved everything. Angalia vile mwoga na makamera. Ule msee ule anatry kuhate kwa ati niko kama Ibrahim tumie iPhone. Na phone ngapi? Na iPhone 2. So meaning example tu kwa hii life yangu. Ukuja States, hata ukuwe na mediocre job, average, bado uko above average for the rest of the world. Usiangalie theory, kuna wasee wasemanga I make $1 a day. $1 a day. Meaning I say if it's $1 a day, na watu do job kama 5 days a week, so they're making $20 a month. Ama tuseme $25 a month. Una come States unalipwa $25 an hour. Of course life itakuwa expensive, but imagine kama nalipwa 125 an hour. Kwa nini? Niliamua kuingia trucking, nika build truck. Yani I did everything to justify your pay. Whatever it takes. Na limitation yangu ni moja by the mwoga na watoi. Kama singekuwa na watu ingekuwa Kenya saa hii by the way. Ingekuwa na Europe. Yani na ndio msemaje, do hizi vitu mapema. Umalizana nazo. Do you never know. Nikuwa below 30 nikuwa maskini. Nikuwa Kenya. 30 nikuwa States already, 28, 29 nikuwa States already. So muishi life yangu as if I'm already a billionaire. Ama tuseme multimillionaire. Naweza sema hivyo, multimillionaire. Billionaire ni stretch, ni kubwa sana. Those are very big dreams. Hiyo labda nda retire nayo. Just hii mentality. So ndakuwa na Mamba mentality. Unaona? You live like you're already broke even when you have money. Unaelewa sasa? Theme ni hivi, naweza sema hivi, theme ni hivi. Kuna wase wako broke na kuna wase wako broke by choice. Not my own words, na borrow kwa mtu mwingine by the way. I always use people's words that inspire me. Useme hii ni story ya Albo, labda nitakuwa synonymous na hiyo story juu because I'm the one who mentioned it. Maybe the first time you heard these things is from me. These are not my words. Natumia tu words za watu. Kuna wase wako broke, kuna wase they choose to be broke. So wacha nipatie difference. Msako broke ni yule ako broke tu, ile your mediocre status quo, hujai change anything, you're broke. Msana choose to be broke ni kama mimi, for example. I have money but I choose not to spend money. Kwa nini? Juu nimejua financial literacy. Najua the more it's not about how much you make. It's how much you keep ndio muhimu. Kwa nini? So you could be making a lot of money but you choose to live like you're broke. Kwa nini? Kwa sababu when people make money wanakuanga na nini? Wanakuwa ordinary people. Tuseme tumie jina ordinary. Everybody makes money, ordinary. Anybody who chooses to be broke ndiye save more money anakuwa extraordinary. Kwa nini? Kuna ile extra element.
You're not broke, but you choose to be broke to invest for the future. Ina make sense sasa? Hiyo ni maana kuwa broke. So some people are broke average. Some people choose to be broke. So mimi nakwambia hivi, you are supposed to choose to be broke despite having money. Instead of spending more money, spend less, invest more. Kwa nini? Ni delayed gratification. 2, 3, 4, 5 years, let's say 4 years from now, utakuwa 10 steps ahead of everybody else. Sasa utakuwa one step, unaumia. Unaona sasa? So guess what? Unaumia for a reason. Mi nikitaka, if I want to be very irresponsible, naweza buy DJI Action 5 ngapi? 1, 2, 3. Tatu immediately leo. Kwa nini? If it na ile DJI yangu, if I want to. Umeona? Nilimwadizia I'm not buying any camera, period. Nimebuy tu camera out of necessity. Nimebuy GoPro mbili, kwa nini? Mpya. 13 na 12. Kwa nini? Because I'm giving away hizi 11. Nothing wrong with them. Hata nda make sure ziko poa. Labda ndabata battery mpya ndio whoever gets it ako na ile longevity hiyo camera aitumie. Au amake naye video. Hasa ni kitambo sana. So mi sijali sana. I'll provide, na provide kwa hawa say. Ndapatia camera GoPro. Waendelee nayo wafanye or make video. Kwa nini? I'm contributing to, I expect more videos from them. So napatia camera, alafu they'll be making videos. I'll enjoy these videos. Sitawaambia ni nani mpaka baadaye. Hata kwanza niwatumie kwanza, alafu ndawaambia ukipata. Ama ndawaambia hao wakishapata hizo makamera wa make video waseme nilipata hii video kwa Maisha States. Ndio so I believe. Hapa kuna wase wa believe ingi. I don't care even if you don't believe. Nishapata na camera already, by the way. Kuna wase wako na camera na do video. And I love that, by the way. Mimi penda mse ako na nia. You have the intention. Unapata kitu unaiembrace, una work hard nayo. Mse, don't take it for granted. Mimi I don't care if I give you the camera ukiuza shauri yako. But ukido naye job itakusaidia kwa sababu just learning how to film is another skill. Hizi words zangu, by the way, subscriber alisema, nimesahau jina lake, ningempatia credit. Alisema kuna watu wako ordinary, kuna watu wako extraordinary. Hii ni comments, anajijua, labda kama unasikia unajijua, ulisema hivyo. Being extraordinary means uko one step ahead. And if you start doing one step ahead sahi, jipatie 4 years. Your return on investment, ROI, itakuwa 10 times kila mtu. Naelewa sasa? Mimi nikianza truck inaanza tu kama dere. Sasa na truck tatu. 2, 3 years from now labda nakuwa na truck tano. Ama ndakuwa na truck mbili but nakuwa nimeinvest kwa kitu kingine tena. Unaelewa? Si tunashindana even though mwaga very competitive na business na understand business ni competitive. Lazima u bring the best service in that terms. Si kupimana ile ati kupimana madeki gari yako na kubwa na ndogo, hapana, si hivyo. Ni ile tu unakuwa una bring ile competitive edge kwa business. Kama kuna ni customer service, you give the best possible service kwa the next person. Unaelewa? Kwa nini? Ndio akuwe above everybody else. Umeona sasa? Naweza sema hivyo. So si ati tupimane who's better than who, hapana. Just give the best service possible. Hivyo tu. Utakuwa one step ahead of everybody. Hiyo ndio namaanisha na hiyo. Sema ati oh, yangu ni kubwa kuliko yako, hapana, si hivyo. Hiyo ni competition mbaya, unhealthy. Kuwa na healthy competition. Kama usema must strive, nasemaje? Acha ni work hard, niji hold back so that I can buy a new truck. Kwa nini? Kuna new truck itakuwa irresistible for dere kuniendeshea gari. Kwa nini? It's new. Everybody loves a new truck. Mi sijainunuliwa new truck na mtu yoyote. I've never driven a new truck in my life. The first time ni buy new truck ilikuwa Volvo yangu. 34 miles. Kuna video, naweza link hii video kwa hii utakuona. Na hata by the way, I'm not the one who's been driving that truck. Wife alidrive, madere wawili so far, watatu sijui. Umeona sasa? We drive once in a while. Lakini hii ni used pia. Mu buy used, by the way. I'm not kidding. But slightly used. Si ile iko na too many miles. Ile hii truck inakaa kama mpya hivi. Bas. Hii design hii. Slightly used. Umeona sasa hivyo? So hiyo ndio Mamba mentality. Unakuwa, you don't just act ordinary, unakuwa extraordinary. Extraordinary ni one point above average. That's it. Alafu because umeinvest na hiyo one point above average, alafu tumie hiyo Mamba mentality, it makes you a better person, a better competitor, a better this. Sababu Kobe hakujali mambo ya do, by the way. He didn't really care about the money. Alisema, "I wanna be like Mike." That's it. Walishinda how many championship, sijui ni how many rings. Unfortunately alikufa na ile helicopter crash. But hakukimbilia do. Vile ule Myron Golden alisemaje? If you just Do extraordinary things, money will follow you. Money follow you, Joanna. Ule msee ule money for anyway. Naiba ngoma ya mtu nakumbuka hivyo. Money will follow you. Wewe kuwa tu extraordinary. Just you dial, ongeza tu 1 point hivi. Hiyo 1 point ita multiply. Itakuwa 1 point leo uko extraordinary. Kesho uko times 2. Next day times 4. Unaona? Haitakuwa ti additional. You'll add 1 point kwa effort yako, alafu ita multiply. Sikia hivyo. Your addition will multiply results. Unaelewa? Even the business work, by the way, sijui understand. Kama sijaambia msee before, naweza repeat tena. Anytime una add to something, you multiply the results. Umesikia kitu? Understand? Hizi ni my concept kwa book, by the way. These are not my words. Disclaimer. I'm just telling you things that I learn every single day. I live by. Every time you add into your effort, you multiply the results. So addition equals to multiplication of your results. Example, ukibuy truck moja, hii ni truck moja. Ukibuy truck ya pili, what have you just done? Suppose truck moja na kumekia 10,000, example tu. Alafu buy truck ya pili inakuwa 20,000. Hiyo ni gross income. So ulikuwa na truck moja one, uka add truck ya pili two. What happens to your profits? Ina add ama ina multiply? Ina multiply. Sababu 2 times 2 ni 10, 10 times 2 ni nini? 20. Ubuy truck ya tatu, ume add. Results ni nini? 30,000. Ume multiply. Mse. Every time una add effort kwa input yako, results zina multiply exponentially. So any addition to your effort ina multiply results. Umesikia hivyo story? So ukiamua leo naenda Dubai, ume add. Mtu wa Kenya umesema umeenda Dubai. Angalia do yako ita multiply. Usema kesho nimeenda Europe, ita multiply. Hata kama i multiply financially, kuna skill fulani, mindset fulani utalearn nayo itakuinua. Mi siwezi wacha kulia hii story. Paul alitoka nini Gulf huko Middle East, Dubai, UAE, 12 years. Manze Paul yoga na bidii ingine, mi hata sijui. Labda nisimsifu sana, acha tu ninyamaze. Paul ameni surprise by the way. Hata sijui anadu nini saa hii. But mimi nasema tu ile akana bidii ingine yani ya kimataifa. You can see the extraordinary. Kwa nini? 80% of the population itakuwa ordinary. Believe it or not, sikudanganyi. 80% of the population ni ordinary. Only 20 au attempt kukuwa extraordinary. Alafu kwa hiyo 20, I think only 5% ndio watakuwa extra extraordinary. Wataongeza extra ingine. Au 15 watarelax, wakuwe middle class, wasikie poa, waende vacation, wanunue nyumba, watulie, waseme. Na kwa hiyo 5, only 1% itakuwa multimillionaire ama billionaire. Unaona vile ina stretch hivyo. Inaanza na 80% ni ordinary, extraordinary inakuwa 20%. Kwa hiyo 20%, 15% wata relax, wata arrive, watawachia hapo, they'll just get comfortable. Itabaki 5%. Kwa hiyo 5%, only 1% atakuwa billionaire. Umeona? Margin ni small sana. So itakuwa average 15% uko upper middle class. Muishi an upper middle class lifestyle. Sikupenda kwangu as a truck driver, mse, CDL, 1 month training. I make any sense, by the way? In any metric I make sense. Sababu kuna mse leo ana drive truck leo, but hajai move from that stage. Bado ako lower middle class, ana complain. Serikali this, serikali that. Kuna mse ni truck driver Kenya, ananiuliza albuni kamaje States, nilipatanga C minus. Who cares? Education is education, by the way. It doesn't matter. Ni effort yako, ni extraordinary. Extraordinary. Hiyo ni matter. Si form 4. Hiyo ni a metrics of measure imekuwa decided na watu kadhaa kwa gava, the Ministry of Education, at this is the benchmark. Hao ndio wamedecide. Has nothing to do with your effort. Hata kama ulipata D. Ni ile tu kama una apply for green card na huku maliza high school itakuwa ngori kidogo. Itabidi uende utafute vocational school kama 2 years ama certification fulani ya 2 years ile ndio qualify. Usimiss green card juu kumaliza high school. Tafuta mbinu, plan mapema by the way, plan mapema. Rudi shule, soma hiyo 2 years for your own good by the way. Hata usipo win green card utakuwa mbele bado, utakuwa in what way? Utakuwa umeenda ile extra, umeenda mbele. Au graduate from 4 lakini uko na 2 year vocational school. You see, for nothing.
There's nothing una input itakuwa na output poa, by the way. So na vile mu bonga bonga kaa tu wazimu hapa hivi. Kwa nini? Zile book mu soma. Zile vitu hizo ni inspire. Zimeni define. Sababu otherwise toa hizo book, toa everything, nitakuwa na complain kila siku about everything. Oh, gari yangu inaharibika. Oh, gari ni mbaya. Oh, hii. Oh, mu complain bado, by the way, mu complain. Si ati complainingi. Ni kama ni human nature. Lakini kuna vitu fulani zile my personal objective muzi pursue. Hata siangaliangi nyuma, by the way. Naenda tu. Nikienda naenda. Na one way track. Ni kama itongaje ile zeros and one. One track mindset. Sema I want to do something, hata muogopa siku hizi kuongea vitu. Juu nikiongea inakuwa real. Nisema acha ninunue pickup truck. Sema, oh, wait a minute. Pickup truck si visible. Acha ninunue. Hiyo idea ya box ya kubuy nini van imecross tu kwa msee fulani akanaongea juu ya van. Akasema advantages of having a van. By mistake, by the way. Kaona, wait a minute. Muanga na pickup truck nasema ndabeba vitu. Je, van iko enclosed? Wait a minute. It's a moving storehouse. Kingia kichwa nikaanza kushop around. My first intention ilikuwa nini? Ile dream truck yangu hiyo nga Ram, by the way, Ram. Mtu akununua Ram 1500. Ile the most expensive. Ama 2500 kama niko na hao bigi. Ama 3500 kama niko na more space. Juu ni diesel. But kisema wacha ninunue Ram van. Nika research Ram, nikapata ni front wheel drive, engine yake ni ndogo, iko na space, but hizo vitu mbili wakisolve, ile iko all wheel drive alafu ikuwe na transmission poa, of course nda buy Ram. Kuangalia Mercedes Benz ni rear wheel drive, ina space na kila kitu, but ni narrow kidogo juu ni gari ya Europe. But engine yake ni reliable, ni diesel, but they are very expensive sababu hiyo ndio kama premium. Nikaona Mercedes si poa. What's the other one? Okay, kuna Nissan na kuna Ford. Nikaangalia Ford. Kuangalia Ford, good reviews. Engine yao ni poa, ni transmission. One thing ni buy kwa Ford. Kasikia kuanzia 2020, Ford za 2020 ni all wheel drive. Mimi naishi Minnesota, nishaikuwa na gari ya front wheel drive. The worst car could drive Minnesota ni rear wheel drive. Utakwama kabisa, utakwama kabisa. Fahali kuna all wheel drive. Venisikia tu, oh, sababu nitafute, nikaenda kwa Facebook, nikaangalia truck, nikapata inauzwa how much? Kuna 20,000, kuna 40,000. So moja ni drive brand new, nikaenda kwa dealership, nikapewa brand new, nikaendesha. Nikaendesha maybe ya 2 year old, ya 4 year old. Nikaona hizi vitu zina drive the same, no big deal, nothing special. Of course brand new XLT na more features. Sawa, I love more features, heated seats, nini nini. Kusema, but anyway, this is my first van. Sasa kuingia ni jump the whole body first, ni spend ile full amount kununua gari sijazoea. Nikaona moja kwa Facebook Marketplace. Nikaichungulia, ilikuwa inakaa poa. So nimeduma nikaona, pigia wase simu. Hii gari mnauza ni how much? Oh, nikaenda kubuy part moja, nikaingia ndani hivi. Oh, ni how much hii? Oh, ni nini nini? Na mbona haina malebo ni all wheel, akaniambia all wheel drive. Really? Nipatie key, akanipa key. Msa nilidrive hiyo van 1 hour. Nikaona hivi, mpaka niliwekea mafuta, by the way. Nikasema hii inaweza kuwa yangu. This could be mine. One week after nikanisha buy hiyo van. Just like that. Umeona sasa? Iko very practical, by the way. Very practical. Very practical. So mimi naambia mazee, siku hizi nikidisa mpaka Mungu pa kufikiria vitu. Sababu hizi vitu big big, yani I want to think about bigger things. My limitation side ni nini? I have kids to raise. Ni wadogo. Wata grow up siku moja. Okay, of course kuna vitu nitado more kama niko sahi. I mean, if I could travel now, niko na more energy than later. Itakuwa poa. But ndaforgo hiyo travel mpaka later. Kwa nini? When I'm a little bit older. So how do I get old and travel? Ndataka keep fit. I will lose weight. I'll build muscle. I'll take care of my body. Kwa nini? Because I still want to travel. What about YouTube? Why am I doing videos right now? I'm learning how to document my experiences. At the same time, na share na wasee. At the same time, I'm learning from you guys. Mnasahau hivyo. Yes, wenyewe nifundisha vitu mob sana. Msisahau hivyo. Si ati mimi haikuangi one way, ni two way. Ma comments hapa mazee, ma messages wasee nifundisha vitu mob sana. My ideas, nyewe sema mnanijenga sana, by the way. Musahau kuwa compliment. You guys are building me every single day, by the way. My comments, mnanipatia my ideas, hizi vitabu musoma, everything. Yani mnanijenga, tunajengana. Labda you don't appreciate yourself more enough. Naambia ukweli kabisa. Nyinyi nijenga sana pia. Naona? Kama unafikiri I'm inspiring you, you inspire me right back. If you think I'm motivating you, you're motivating me right back. So whatever I give, I'm receiving Tenfolds, by the way. Tenfolds. Mbona mudu live stream? Vini alinifundisha. Oh, cheza nini? Sijai meet Vini in person, by the way. I've never met Vini. But namjua. Vincent Otieno. Yaani siwezi stop. Na kuna wengine wengi majina. Naona Mrasta Bahrain. Kuna wase wengi sana, by the way. Guru Visual siwezi msahau. Yeye ndio nifundisha mambo ya kamera. Yeye ndio mtu wa kamera kabisa kabisa. Naona. So kama if you think I'm inspiring you, just know that you're inspiring me back. Naona. Everything I give, I'm receiving tenfold. That's when you had to quit YouTube. I'm not looking for subscribers, I'm not looking for views. Ni value. Hata kwa watu 400 imetosha hiyo. Unaona? Hiyo imetosha. Unajua kuna wasee subscribe because not because wako active, they want to be part of your movement. Naelewa? Kuna wasee mu subscribe, by the way. Mu subscribe wasee saa zingine I'm not going to watch all their videos, but I want to come back when they have the video that I'm looking for, naipata hapo hivyo, unaona? I want to be part of their community. Hivyo hivyo. Unaona? Hata sijui ni nani huyu. Ameniflashia ma lights. Labda ni msee najua, hata sijui ni nani. Unaona? Ameniflashia ma lights tu hapo. Maybe ni msee ananijua, maybe msee huyu driving ni side dump, lakini leo ako nini? Leo ako over the road. Rounda ingine. Hata nisahau barabara. Hope mnaona barabara, by the way, naongea sana leo siku hizi. Naongea sana. Sasa kupatia tour mtaona tu sneak peek. Angalia, watch hii video mara ya pili uone tour. Tunaongea tu saa hii. Sasa tuongee. Itakuwa dark soon. I'm trying my best niongee before nini darkness ifike. 4:16, 4:30 ni giza kabisa, by the way. Naenda kwa parking, lakini na drive nikienda kwa parking pole pole. So tunaongea tu bana. Mimi nawaambia mazee, you give value pia. Tenfold. I don't know what tenfold ina mean. Msema hiyo word kwa Bible. So msanajua niambie kwa comments below. What does tenfold mean? Mimi najua ni more. 10 times more. So mnanijenga, tunajengana hapa, by the way. It's a good community. Na vile muongee kama nimefurahi. Sikupenda kwangu. But in the travel, I will travel. And every time I travel, I'm doing videos ndio ni learn how to use videos, learn how to do cameras. Like kama Guru Visual tumia hiyo nini, hiyo tumia gani? Sijui. Mtumia nini video itongaje yangu? Caption, ndio mtumia caption. Niko thirsty. Nimesahau kusign out akia nani? Woo, woo. Man. Mimi ni fala sana. Ninge sign out. Nige comment. Na kwa wapi? Hapa nimesahau kusign out. Last load. Last load dump at 3:50 p.m. Nimesahau kusign out. Ah, man. Naongea nyinyi nasahau kila kitu. Complete ticket. Ike jina yangu Bonoko hapo. Sign. Naji sign out but nimesahau. Ilianza video before ni sign out. But nimeandikia comment, utaona. Sitaki kuiba time ya mtu bana. Niweke run. Ah, kamera imedie bana. I mean overheat. Hii ni overheat hii. Kia nani? Nataka kuiplug in tuendelee kidogo. Niko distracted sana hapa. Hii ni ku overheat najua. Run, save. Alafu run hapa. Continue. Ah, nimesahau wazee akia nani. Woo. Nitry kuwasha hii kamera tena kama itawaka.
Hiyo battery ina shida hiyo, sijui ama niko overheat. Hii niko overheat, najua hivyo. Nimeweka heat sana. Eh, iko overheat. Wow, oh, imekufa. Ala. Niaje kwani tumeenda how long? Oh, 40 minutes akia nani. Poleni wasee, naongea sana. Hadi karibu kufa. Nakaribia parking anyway. So ndio hivyo bana. Nimesahau kusign out wasee. Bado mwandikia comment hapa hivyo. Ni poa kudu hivyo. Najua si poa kuibia wasee time. Sitaki story mob hapa. Tunafaa kwenda wapi? Acha ni monetize ma GoPro karibu zidedi zote. Hero 11 2%. Gani hiyo? 11% Hero 11. Hero 12 firmware update. Hata sijui. Hata kushow. Anyway, tutaona tu. Sishakaribia hapa. Mazee poleni bana, nimechanganyikiwa hapa. Sasa kusign out, ninge sign out, nimeanza video mapema. But ndio hivyo bana basi. So tunakaribia parking hapa hivi. Topic ya leo, Mamba mentality. Unaona, grind, grind, grind. Not for the sake of grinding, kumbuka hivyo. Choice ni hivi. Hii ndio kumbuka hiki tumesema. Kuna watu wako broke, kuna watu they choose to be broke. Kwa nini? Oxymoron in a way, si kitu straightforward. Broke ni ile status quo. Hauna do, hauna do, umekaa tu hivyo. Choose to be broke ni ule msee uko na do but unaishi kama uko broke. Unaona? Ile delayed gratification ndio uinvest. Utakuwa successful lazima utake sacrifices. Usi easy come tu hivyo, I coming tu hivyo. Hey, Alboni aje, ni bring states come kudrive your truck. Niunganishie na job. Nipatie job. Siwezi do hivyo by the way. How? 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 I can't even manage my own affairs. How am I gonna manage your affairs? Unaelewa? Mimi ni kabuda. Unaona, mimi ni kabuda na watoi. I can't even manage, I don't even manage my own life, by the way. Kuna watoi wanne hivi, ni si rahisi bana. Wewe acha tu, si rahisi. So I can't even manage my own affairs. How am I gonna manage yours? Nikitoka Kenya nikubring state come kundrive your truck. It's too expensive. Iko worth my investment. Mfanya hivi. You have to be in America at least uko na green card ama uko na nini permanent residence ama uko na work permit. Vitu ngapi? Tatu. Green card, citizen, permanent residence. I mean green card, permanent residence, ama ukuwe wewe ni citizen ama uko na work permit. Three objective. Uko hapa. Alafu umedrive 1 year experience. Kwa nini? Insurance yangu itakuwa cheaper juu kuingisha ukidrive truck yangu, I have to put your name on my insurance. Sawa? So clean driving record. Nakupatia job. Kama wewe ni mgeni kama Paul ndiye aligetting job. Kama Paul ningemhire, kwa nini? Work ethic yake unaweza iona, kuna ile bidii. So kama ni msee unaniambia ni bring kutoka Kenya, utaka do anything, una think mimi nataka bring states, I can't do it. Sikudanganyi. I just can't. Sina hiyo resources, sina hiyo ability. It's too much for me. Msana watu wanne ya kubring states. So you become my problem. Ngumu sana. Lazima wewe mwenyewe ujibring, una get come closer, closer, closer. Alafu the more closer you get, ndakuvuta. Itakuwa rahisi hivyo. Ukisema ati unangojea mimi nikam Kenya siwezi msee. Labda bro, labda nini, No Pro Studio. Bro naweza mtoa sababu ni bro, huyo ni familia. I have no choice. Hata kuja hapa sikuja kumhost. Kina mother na mbuyu wako hapa already, kuna bro na sis na sis mwingine. Kuna yani kuna more kama bro siwezi mhost na ni bro. Si ati juu siwezi mhost juu nina ubaya ama nini, ni juu hao yangu imejaa. Na watu watatu, mademu wawili, machali wawili. Hao yetu ni technically 4 bedroom. Bedroom moja ya maboys, ingine ya mademu. Hiyo ingine itakuwa ya mademu, but naweza wache kwa ile open just in case kuna guest atashare na huyu mwingine. Umeona sasa hivyo? Sababu iko man cave, iko basement. Na si comfortable, haina dirisha, si official bedroom, ni ile tu ya one night or two nights. Officially si bedroom by the way. Ni kama tu ni ile ni room, lakini ni ile ya temporary visit, si permanent. Permanent ni against the law. So basically hao ni kama 3 bedroom. Upstairs kuna bedroom tatu. That's it. Master bedroom, bedroom 1, bedroom 2. Watu hii boys bedroom moja wana share, girls bedroom nyingine. Sina space. Sasa mtu kama unalala kwa sofa, hapa ni states bana. Utalala kwa sofa aje? Sasa mka asubuhi utalala wapi?
Kwa basement ni si official. Lazima ni spend kama 8000 niweke egress window. Hata siwezi iweka juu ile part imeangalia kando iko na utilities, ma power zimepitia hapa hivyo, power line na kila kitu. So siwezi make dirisha. Technically ni kama we live in a 3 bedroom house and one extra room. So siwezi kuhost unless you want me to ile nitafute how expensive ni buy how ingine ni haiwezekani. Wife atakufukuza by the way, akujui. Unajua watu wazungu wana ubinafsi sana by the way, ubinafsi sana sana sana. So yeye hata kujua atakufukuza kabisa. Cheza nini? Unafikiri ni mimi? Mimi nakwambia kuja. So why would that be my problem? Wewe ndio hizo shida zako wewe. Siwezi. The best you can do ni wewe mwenyewe uji uplift, ufikie place fulani ile hata kama unasaidiwa, hiyo ndio the last mile, the last mile ya help. Ukisema unataka kuchukua passport, kama nina do ya YouTube nakupatia uchukue passport. No problem at all. Hata naweza toa do yangu kama nina do nikupatie. Unaona? Naweza toa do yangu personal nikupatie, wewe uchukue passport. Sababu najua at least I'm helping you on the first step. Hata usini thank by the way, kama niko nayo nakutumia passport, wewe ulipe hiyo, you got a free passport. So at least uko one step in. Na usiwahi useme ati the reason why I'm not doing this is because I don't have money. BS. Acha niseme BS. Hii ni BS. Kwa nini? Ukiwa na nia, semangaje? Kwenye nia kuna njia. By the way, kwenye nia kuna njia. Guarantee. Kwenye nia, kama una hiyo intention uta succeed. Mimi nilikuwa na intention ya kubuy truck. I didn't even have money. Sasa na truck ngapi? Tatu. Deni zote by the way, deni zote. Kwa nini? Because I was in debt one time, I learned how to manage debt responsibly. Sikia story. I learned how to manage debt responsibly. So truck yangu moja na pay off next year. Nikipay off hivi nachukua truck ingine. Kwa nini? I'm still all about growing. I don't care. Sasa ati oh, nime pay off truck moja acha ni relax. Mimi si naacha kudu ku work hard. Tumeingia hapa kwa parking. Naacha ku work hard when I die. Sikia vile insist. Die. That's when I'll stop working hard. Kamera gani imekufa tena? Sasa sawa, tutamaliza video basi sasa hii. Tumejaribu. Na hii iko aje? Sasa sio mazee, nashukuru tumeongea sana leo. Like, share, subscribe, kama una swali comment down below. Na appreciate sana by the way, na like mpaka ile mkono ku appreciate. You inspire. If you think I'm inspiring you, you're inspiring me 10 folds more. So thanks a lot for keeping me company. Hii channel ilianza kama joke kwa last year hivi, imekuwa community, tumebuild community by the way.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Kuna wase kama active waga kama ngiri moja waga very active ama 400 sijui, but imekuwa poa sana.
Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Shukuru sana. Tunaonana in the next video. Ama au see you wase.
Body to body nagusa ni sare.
Peace. See you in the next one.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Bye.
Body to body nagusa ni sare. Ngori.